Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama tunavyofahamu jana Simba ilikuwa imecheza pale katika uwanja pamoja na Azam na mechi iliisha huku Simba ikitoka na ushindi mnono. Niko hapa na mchambuzi Charles Abel ili aweze kutuambia mawili matatu kuhusiana na mchezo ule, lakini kubwa zaidi ni baada ya mchezo mashabiki wakawa wanaongea Mgunda abaki, Mgunda abaki, naye atatuambia kwa nini hasa au kwa upande wake, je, ni sahihi kile ambacho mashabiki walichokuwa wanasema? Kwa upande wake anahisi Mgunda abaki au asibaki. Ungana nami, nyuma ya kamera yupo Khatib Nyembe, na mimi nikwambie tu tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unapata habari zote za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Mambo vipi Charles?
Bwana aje?
Safi. Niko na mchambuzi.
Bwana sema shikamoo.
Kaka, shikamoo. Kwanza wewe ni mwandamizi.
Naam. Shikamoo yako nimeipokea marhaba.
Za kwako.
Sababu ni mdogo lazima uniamkie.
Nimekuamkia lakini kabisa.
Si ni utaratibu wa kawaida tu.
Niambie, mechi jana uliionaje kwa upande wako?
Ya, mechi ilikuwa ni nzuri na ilitoa kitu ambacho tofauti na watu wengi walichokitarajia, kwa sababu timu moja iliingia ikiwa haipewi kabisa nafasi ya kupata matokeo mazuri, lakini ikaenda kusurprise kwa kupata matokeo mazuri tena pengine zaidi ya kile ambacho kilitegemewa. Na timu nyingine ambayo ilikuwa inapewa nafasi kubwa ikaenda kutoa kitu ambacho pengine nacho hakikutegemewa, kwa maana kwamba ilipoteza kwa namna ambavyo watu wengi hawakutegemea. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo timu zote zilicheza soka la kupishana. Walimu wa timu zote mbili waliamua kuzifungua timu zao kucheza, na bahati nzuri timu ambayo ilikuwa bora kimbinu na ikafanyia kazi mpango mzuri wa mwalimu na benchi la ufundi ikapata matokeo mazuri, kwa maana ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mzuri, au kuwa na tukuona zile butua butua. Timu zote zilicheza mpira wa chini pass na ziliutendea haki uwanja na mashabiki kwa namna ambavyo zilicheza. Hatukuona timu moja labda imecheza aggressive football, mpira wa kutumia mabavu zaidi, ulikuwa ni mpira wa kutumia zaidi wachezaji kama walipewa nafasi kuonesha vipaji vyao.
Moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nakiangalia leo katika mitandao ya kijamii ni moja kati ya posti moja imepostiwa, watu wengi wanapanda mlima alafu wanapanda ngazi. Wakawa wanasema mashabiki wa Simba wanapanda wanaenda TFF kuambia zile mechi walizofungwa wazirudishe kwa sababu chini ya Mgunda Simba haipotezi. Mgunda anaongeza nini kwenye kikosi cha Simba? Ameonekana ni kocha ambaye anaaminika na sio kwa mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili anarudi akipewa kijiti baada ya kocha mwingine kuachana na timu. Kwako unaangalia ni Mgunda ni kocha wa aina gani, lakini pia anaongeza nini kwa Simba?
Viki, unajua timu kufanya vizuri au mwalimu kufanya vizuri hakuhitaji pia yeye mwenyewe pia kuwa bora peke yake. Yaani kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikamfanya mwalimu afanye vizuri, na hizo lazima ziungane. Factors tunasema zinatakiwa zote ziwe zimeungana au angalau nyingi zinatimia, ndio timu inaweza kufanya vizuri. Sasa ukiangalia mwalimu aliyepita, kwanza lazima tumpe respect yake, Mwalimu Abdelhak Benchikha, kwa hicho alichokifanya huko alikotoka kabla kwenda Simba. Ni mwalimu ambaye amefanya kitu kikubwa, ametoa maubingwa kombe la shirikisho Afrika, ametoa Super Cup Afrika. Kwa hiyo sio kocha mbovu na ni mwalimu ambaye anasifika kwa mbinu. Lakini ninacho ambacho sasa mwisho wa siku hakikufanikiwa, kuna hizo factors zingine ambazo hatuna uhakika kama zilikuwa zipo katika order, njia ambayo iko katika mstari au njia ambayo haiko katika mstari. Kwa maana ya kwamba lazima awe na backup ya wachezaji, kwa maana ya wachezaji kujitoa ndani ya uwanja, lakini pia wawe na ubora. Lakini ukiondoa hiyo, kuna swala zima la anapata support kiasi gani kutoka kwa uongozi, lakini pia kwa mashabiki. Sijui unanielewa. Lakini pia bado kuna sababu zingine ambazo zinaweza zikachangia kumbeba mwalimu au kutombeba, ratiba za ligi zikoje, hali ya kikosi ikoje. Sasa ukiangalia Mwalimu Juma Mgunda, eneo ambalo kwa kiasi kikubwa mimi naamini anafanikiwa, na hii sio tu Simba bali hata hizo timu alizotoka, ni kwa namna gani ambavyo ametengeneza mahusiano, huwa anatengeneza mahusiano na wachezaji na mashabiki na benchi la ufundi. Leo ukienda Coastal Union ukiwauliza kuhusu Juma Mgunda, sidhani kama kuna mwanachama ushabiki wa Coastal ambaye ampendi Juma Mgunda. Wachezaji wengi wanamuona Juma Mgunda kama baba yao, kama rafiki yao. Kwa hiyo huu namna ambavyo Juma Mgunda ameweza kutengeneza hiyo man management, uwezo wa kumsimamia mtu, Imekuwa inamsaidia sana kurahisisha kazi yake, kwa sababu mtu anapokwenda ndani ya uwanja anakwenda kujitoa zaidi hata kile alichonacho, yani anafanyia kazi mara mbili pengine ya kile ambacho amepewa, kwa sababu ya kuhofia kutomwangusha mwalimu. Kwa hiyo mimi naamini inawezekana kwa hali inavyoonekana kwenye siku za hivi karibuni, naona kama upande wa man management mwalimu Abdelhak Benchikha alikuwa na changamoto, yani namna gani ambavyo alikuwa anawasimamia wachezaji, mahusiano yake na wachezaji. Kwa hiyo hii ilichangia kutengeneza morali kushuka kwa baadhi ya wachezaji, lakini mwalimu Mgunda alivyokuja, unajaribu kuona jinsi gani ameweza kuboost morali kwa wachezaji, amewapa nafasi wachezaji kuonekana, amewapa uhuru wa kufanya vitu ndani ya uwanja. Kwa hiyo automatically wachezaji wanajikuta wanampigania. Kwa hiyo kwanza hatutakiwi kumbeza Abdelhak Benchikha. Kwenye upande wa mbinu, matokeo kutopata, inawezekana hakukuwa na shida kwenye upande wa mbinu, lakini ni kwa namna gani wachezaji walikuwa wanamfanyia kazi mpango. Kwa hiyo inawezekana shida kubwa ya Abdelhak Benchikha ilikuwa ni namna gani ambavyo anaweza ku manage wachezaji, kutengeneza mahusiano mazuri kati yake na wachezaji, kitu ambacho Juma Mgunda anaonekana amefanikiwa, kwa sababu ukiangalia Juma Mgunda hajatimiza hata mwezi. Sasa katika sayansi ya mpira haiwezekani mwalimu ndani ya mwezi mmoja akabadilisha kila kitu. Kwa hiyo inawezekana hii tatizo alikuwa kwenye swala la mbinu au nini wanachofanya wachezaji uwanjani. Ni kwa namna gani wachezaji wamejenga saikolojia na wanapambana kwa ajili ya timu. Hiyo ndio ambayo nadhani imekuwa imetengeneza utofauti. Kwa hiyo yes, mwalimu Mgunda kwenye man management amefanikiwa kwa kiasi kikubwa na ndio imekuwa silaha yake ambayo Simba sasa hivi inafanya vizuri.
Charles, wewe ni kocha na kikosi cha Simba jana kinacheza kikiwa hakina mastaa. Wanakuja wanapata matokeo wachezaji ambao kama Duchu ambao hawakuwa kabisa na tendency ya kucheza mara kwa mara. Nini ambacho kilikuwa kimeongezeka kwa wachezaji wa Simba ukiachana na morali ya kocha Mgunda ambayo anaitoa kwa wachezaji?
Unajua huwezi, yani sasa hivi Simba kwanza anapitia changamoto ya kuwakosa baadhi ya wachezaji wake muhimu kwa sababu ya majeraha, na unajaribu kuona wale ambao wapo mwalimu anawaamini anawapa nafasi. Kwa hiyo hapa kwanza inawezekana mwalimu anawapa nafasi kwa sababu wale mastaa wapo, lakini inawezekana wale mastaa wangekuwepo bado mwalimu angewapa nafasi. Ukiangalia mchezo kama wa jana, mtu kama David Kameta Duchu ni mchezaji ambaye amekuwa hachezi mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo unapopata nafasi kama ile tena kwenye mechi kubwa, kwanza wewe mwenyewe yani ile ni kuna morali ya ndani inakuja tu kwako wewe mwenyewe bila hata kuambiwa na mwalimu, kwa sababu kwamba ile ni mechi ambayo kama unasema mchawi anapewa mtoto wa mlee. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajikuta unalazimika kupambana ili kuisaidia timu ifanye nini, ifanye vizuri. Lakini ukiangalia huyu Duchu ana historia pia. Wakati Simba mcheza na Wydad Casablanca alifanyiwa substitution akaingia, wakati huo Simba anaongoza. Kwa hiyo kwa jana mimi naona ilikuwa ni issue ya kiufundi zaidi, kwa sababu muda ambao David Kameta anaingizwa ni muda ambao Simba walikuwa wanapata changamoto sana upande wao wa kulia kupitia kwa mtu anaitwa Kipre Junior. Barua kiasili sio hawezi kucheza upande, yani sio beki wa kulia. Alivyokuwa Prisons alikuwa anaweza kucheza kama beki wa kushoto na winga wa kushoto, lakini Simba wanamtumia kama orthodox winga upande wa kulia, kwa maana kumpa nafasi ya kukata kuingia ndani na kupata nafasi ya kufanya nini, kupiga kupitia mguu wake ambao ana uimara zaidi, mguu wa kushoto. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa Edwin Balua kumsaidia Israel Patrick Mwenda kumdhibiti nani, Kipre Junior. Kwa hiyo mabadiliko yale, kwa sababu tayari muda huo Simba wana akiba mkononi. Maana yake unapomuingiza David Kameta Duchu ambaye kiasili ni beki wa kulia, maana yake unajaribu kwenda kumpunguzia kazi nzito Israel Patrick, kwa sababu tayari mchezaji wa Azam aliye alikuwa anaonekana ni tishio alikuwa ni Kipre Junior. Na mpango huu kwa kiasi kikubwa ulifanikiwa kwa sababu movement zile na muda ule ambao Israel alionekana tayari ameshaanza kuchoka, David Kameta alisaidia sana katika ulinzi. Lakini sasa bahati nzuri akampa bonus mwalimu tena, kwa maana ya kwenda kufunga goli. Umeona? Kwa hiyo nadhani ni yeye mwenyewe Duchu, ile fighting spirit yake na kuona kwamba hii ni nafasi ya mimi kujitangaza ndio ambayo imefanya ile mabadiliko ambayo mwalimu ameyafanya kuzaa matunda. Yeah.
Okay, sawa. Sasa turudi kwenye mechi yenyewe uwanjani pale. Azam walizidiwa wapi na Simba jana kimbinu?
Eneo la kwanza ambalo Azam walizidiwa ni kwa namna gani unashinda mipira ya pili, second balls. Hili ni eneo ambalo limekuwa likiwagharimu Simba msimu huu. Yaani katika mechi nyingi ambazo Simba amekuwa na struggle ama kupoteza point, ni eneo ambalo Simba amekuwa na struggle nalo.
Lakini unajaribu kuona jana walikuwa tofauti, mipira mingi ya pili walishinda wao. Sasa hizi ndio takwimu muhimu katika mpira. Unajua watu wengi wanaamini sana on target ndio takwimu muhimu katika mpira, kwamba timu hii imepiga mashuti 4 yamelenga goli. Lakini on target bado mtu anaweza akapiga hata katikati ya uwanja ikawa on target. Mipira unashinda vipi mipira ya pili? Mpira umekwenda, mmeruka juu, mmedondoka, mpira umeanguka, nani anaanza kuwahi ule mpira? Hiyo duels Simba wameshinda nyingi sana. Nimeona Mzamiru ameshinda duels kama 5, duels 6. Fabrice Ngoma ameshinda duels 4. Unaona bado Sadio Kanouté ameshinda mipira mingi ya pili. Unavopokonya mipira mingi ya pili, maana yake unajiweka katika nafasi nzuri ya kupata matokeo, kwa sababu muda huo opponent naye anakuwa katika hesabu za kuja kwako. Maana yake namba ya wachezaji wa timu pinzani inakuwa haitoshi kwenye eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo lakini pia mabeki wa pembeni wa Azam ni watu ambao kiasili wanapenda kushambulia. Nathaniel Chilambo pamoja na Pascal Msindo, walichokifanya Simba walikuwa wanapiga migongoni mwao katika nafasi ambayo pindi Msindo na Chilambo wanasogea kwenda kushambulia, Simba wakawa wanapiga mipira katika maeneo ambayo wao yani mgongoni, kitu ambacho kikawafanya na mikimbio ya mtu kama Edwin Balua na Ladack Chasambi wakawa na exploit hizo nafasi, kitu ambacho kikawapa wakati mgumu, na katika muda ambao Fred Kouablan tayari ameshawatengenezea pressure walinzi wawili wakati. Kwa hiyo ikawa inatoa nafasi kwa kina Sadio Kanouté, akina Fabrice Luamba Ngoma kuja kupata mipira wakiwa katika maeneo mazuri, wakiwa hawana bugu ya wachezaji wa Azam. Kwa hiyo katika eneo kama hilo mimi naamini Simba walifanikiwa na ndo waliweza kuwabania Azam hapo.
Kwenye mchezo wa jana uliona pengo la Dube?
Unapomzungumzia Dube ni mchezaji ambaye amefunga Simba katika mechi 4 mfululizo za Azam za ligi kuu. Yaani wakati wanakutana kwenye ligi msimu mzunguko wa kwanza Dube aliwafunga, msimu uliopita aliwafunga mechi 2 zote za ligi na aliwafunga kwenye mechi ya kombe la shirikisho ambalo sasa hivi inaitwa la CRDB. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa na trend nzuri against Simba. Lakini ukitazama mechi hizi mbili zote zilizopita, sio tu mechi ya ligi, mchezo wa kombe la Mapinduzi alikuwepo, Azam imemaliza bila bao. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kumkosa Dube kumewaathiri kwa kiasi kikubwa Azam, kwa sababu kuna aina ya nafasi ambazo walikuwa wanazipata na wameshindwa kuzitumia. Kuna nafasi kama Jibril Sila jana walipata nafasi ya kufunga kwa mkwaju wa penalty wakakosa. Kwa hiyo of course huwezi ukabeza, yani huwezi ukapingana na hiyo hoja kwamba pengo la Dube limegharimu Azam jana.
Okay, sawa. Twende kwa kumalizia sasa. Umewaona uchezaji wa Simba, lakini pia umeona uchezaji wa Azam. Mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa sana kuwapima Simba kwamba watashiriki msimu ujao ligi kuu, ligi ya mabingwa Afrika, ilikuwa ni mechi ya jana. Kwako unadhani kipi hasa ambacho kinakwenda kuongezeka kwa upande wa Simba, kwa sababu tayari tunaweza tukasema wameshajihakikishia nafasi?
Hawajajihakikishia. Wamejiweka katika nafasi nzuri. Kwa sababu ukiangalia leo bado wako nyuma kwa pointi 1 dhidi ya Azam, lakini pia wana mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo kwanza ili wakae juu ya Azam lazima washinde kwanza hiyo mechi yao moja. Na ukiangalia mechi ambazo zimebaki, of course sio mechi nyepesi kwa kila timu. Na wana mechi nyingi dhidi ya timu ambazo watakutana nazo hizo hizo. Simba atakutana na Geita, Azam atakutana na Geita. Simba alishamalizana na JKT, Azam ana mchezo dhidi ya JKT. Simba Azam bado ana mchezo, kuna game ana game na Mashujaa na Dodoma Jiji, Simba bado hajacheza nao. Kwa hiyo ukiangalia aina ya michezo ambayo imebakia, Simba pia ana mchezo dhidi ya Kagera ugenini. Kwa hiyo ukiangalia aina ya michezo ambayo imebaki, bado sio kibarua chepesi kwa kila upande. Ingawa imefufua matumaini kwa Simba, kwa sababu Simba kama angepoteza dhidi ya Azam juzi, maana yake angejiweka katika nafasi mbaya zaidi. Lakini kitendo cha kushinda, maana yake ile morali inaweza kusema imerudi kwa upande wao. Kwa hiyo fighting ya nafasi ya pili bado imekuwa ni ngumu kwa kila timu. Ni kwa namna gani kila upande utachanga karata zake vizuri katika mechi zilizobakia. Yaani maana yake sasa hivi kwa hali ilivyo hakuna timu ambayo itapaswa kupoteza. Maana yake kama ukipoteza unampa nafasi ya mpinzani wako. Yeah.
Wako sawa. Wewe ungekuwa ni kocha Mgunda na ukiangalia kibarua ulichokuwa nacho mbele ili kulinda heshima ya msimu ujao, ungefanyaje?
Kwa maana ipi?
Ungetumia mbinu gani hasa kwenye hizi mechi zote ambazo umezibakiza?
Huwezi ukatumia mbinu moja kwa mechi zote, kwa sababu mechi timu zinatofautiana, mazingira yanatofautiana, lakini pia hata wachezaji wanatofautiana. Kwa mfano leo hii unaweza kuona kwamba Simba inakosa wachezaji wake muhimu. Maana yake
Mwalimu au benchi la ufundi linajipanga kimbinu kulingana na wachezaji ambao yuko nao, lakini pia angalia na aina ya timu unakutana nayo. Unapokutana na Azam haiwezi kuwa sawa na unapokutana na Kagera Sugar au unapokutana na Geita. Kwa hiyo mbinu zitategemea na aina ya mpinzani unakutana naye pamoja na mazingira unayocheza, aidha ni uwanja wa ugenini au nyumbani, lakini pia na hata aina ya wachezaji ambao watakuwepo kikosini. Kwa hiyo kwenye hilo inabakia kwa Mgunda na benchi lake la ufundi kulingana na wao tathmini watakayoifanya kabla hizo mechi ambazo zipo mbele yao, lakini of course huwezi ukasema unaingia na mbinu moja katika mechi zote zilizobakia.
Mashabiki nje wana imani sana na Mgunda kwamba hanaga rekodi ya kupoteza mchezo. Kwako hilo unaliona?
Tanzania hakuna shabiki ambaye hajawahi kukosa imani kwa kocha anayeshinda. Yaani ukishashinda shabiki, yani shabiki hawezi kuona kitu kingine chochote cha tofauti. Kwa hiyo kwa sasa hivi Mgunda anafanya vizuri, ni haki ya mashabiki wa Simba kusema wana imani na Mgunda kwa sababu timu inafanya vizuri. Unless otherwise kije kutokea kingine ambacho kwa sasa hivi hakijatokea. Kwa hiyo huwezi ukajaji, yani kujaji, yani bado mwalimu ndo kwanza ameiongoza Simba katika mechi tatu. Mashabiki hao hao leo hii ambao wanamuimba Mgunda ndio hao walimuimba Benchikha wakati anaingia na wakamsifia na yani walimtangaza. Na hata wakati Benchikha timu ilifanya vizuri ni hao walisema wana imani na Benchikha. Kwa hiyo shabiki anachokihitaji ni matokeo mazuri tu. Lakini anapoenda kinyume, shabiki huyu unaweza kushangaa na kuja anageuka.
Okay, ushauri wako kwa wachezaji wa Simba kuelekea kwenye mechi inayofuata, nini kiongezeke, nini wapunguze ili waweze kupata pointi tatu muhimu?
Why Simba?
Kwa sababu Simba ndio inaonekana inatakiwa ipambane hapa kutokana na status, lakini pia na kile ambacho wao wamekifanya msimu huu.
Kwa nini Azam wasipambane? Kwa nini Azam hawajafanya kitu kikubwa msimu huu?
Wamefanya. Tunaongelea Simba na ukubwa wake.
Hata Azam ni timu kubwa, lakini ukija ukizungumzia Simba nadhani msimamo wa ligi wanauona, mechi ambazo ziko mbele yao wanaziona. Kwa hiyo wao wenyewe yani kwa level ambao walitengeneza hiyo daraja ambavyo wametengeneza kama ambavyo umesema, wanatakiwa waone wao wenyewe pale walipo na walichokipata na ambacho wanatakiwa kukipata hadi sasa hivi kinatosha au hakitoshi. Kwa hiyo wakishaangalia hiyo msimamo wa ligi na wakaangalia aina ya mechi walizobakiza na wakaangalia wapinzani wao wana nini, wao wenyewe hiyo inaweza hiyo peke yake ni motivate, yani hiyo yenyewe peke yake inawapa majibu ya nini ambacho wanatakiwa wakifanye kwenye michezo ambayo inakuja. Wao unapocheza timu kama Simba, timu ambayo imefanya vizuri, ni timu ambayo ime historia kubwa katika mpira wa Tanzania, haihitaji mpaka ukumbushwe ujue nini unachohitaji kuifanyia Simba, kwa sababu malengo ya Simba haiwezi kuwa sawa na timu kama kina Ken Gold na timu zingine. Malengo ya Simba yanajulikana, mahitaji ya Simba yanajulikana. Kwa hiyo sidhani kama mchezaji ambaye anacheza timu kama Simba anatakiwa akumbushwe nini anatakiwa akifanye ili timu ifanye vizuri. Yeye mwenyewe anajua nini anatakiwa akifanye.
Mimi nikushukuru Charles.
Asante sana.
Vita ya nafasi ya pili inazidi kupamba moto na Charles naye amelithibitisha hilo kutokana na kile ambacho amekizungumza. Mimi nikwambie jina langu ni Victoria Melkiad. Hii ilikuwa ni uchambuzi wa mechi ya Simba na Azam ambayo ilichezwa katika uwanja wa Chamazi, ambapo Simba ilitoka na ushindi bwana na kuwafanya Azam kupoteza alama tatu muhimu. Nyuma ya kamera ni Hatib Nyembe, mimi ni Victoria Melkiad. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya vipindi vingine vyote vinavyojiri ndani na nje ya Tanzania. Asante.